Naam, hujambo mtazamaji, nina furaha sana kuzungumza nawe, kusema nawe wakati huu. Mimi ni Beatrice Chalange. Hii leo natamani tushare dondoo kidogo kuhusiana na maisha, wanaziita dondoo za maisha. Hizi ni tipsi 5 ambazo nitakupatia wewe ambaye unatamani kuishi maisha ya kitajiri ama sifa za matajiri. Huenda ikawa unavutiwa na maisha ya mtu fulani maarufu duniani, tajiri fulani yuko nchi mahali fulani, ukimfuatilia amekuwa akikuvutia. Lazima uishi tabia fulani fulani ili uweze kuishi kama yeye. Kabla sijakutajia hizo sifa za kuishi kama tajiri, wanasaikolojia wa mambo wenyewe wanakuambia inachukua takribani siku 62 au miezi miwili mwanadamu aina yote kuweza kubadilika na kuiga tabia mpya. Wewe ambaye unatamani kuwa kama tajiri, inahitaji uchukue darasa kidogo la kuanza kubadilisha tabia, kubadilisha mienendo, kubadilisha hulka fulani hizi ambazo nitakutajia ili uweze kuishi ndoto zako, uweze kuishi yale maisha ambayo unatamani kuyaishi. Sifa ya kwanza kabisa ya matajiri ulimwenguni kote, anakuambia sifa namba 1, anawahi kulala na kuwahi kuamka. Huyu anawahi kulala na kuwahi kuamka. Najua nimeongea hivyo, mwingine akajiuliza akasema, anawahi kulala inakuwaje? Mbona tunajua kwamba matajiri wengi unaambiwa kwamba wanachelewa kulala na wanawahi kuamka. No, inatofautiana. Yule ambaye anachelewa kulala ni yule ambaye bado anaendelea kujitafuta kwenye safari ya utajiri. Lakini yule ambaye anawahi kulala ni yule ambaye amekwisha kujipata tayari. Kwa hiyo anapata muda mkubwa wa kupata kupumzika, anaendelea kubrainstorm mambo yake mbalimbali. Alafu wakati mwingine pale usiku usingizi utakapokuwa umeisha, basi anaendelea kutafakari mambo yake mbalimbali, whether ni kampuni, whether ni familia, whether ni biashara zake na vitu kadha wa kadha. Usiku huenda anapangilia ratiba zake na taratibu zake kwa ujumla, kuhusiana na shughuli zake mbalimbali. Kwa hiyo hiyo ni sifa ya tajiri ambapo unaambiwa huyu yeye anawahi kulala na kuwahi kuamka. Ukiweza kuapply hivyo, unawahi asubuhi sana kuamka, unafanya shughuli zako, unajituma kulingana na ratiba ambayo umejiwekea kwa siku, basi hiyo ni njia mojawapo ama ni dalili ambayo inakuongoza kuelekea kuishi maisha yako ya utajiri ama maisha ya ndoto zako. Hiyo ni principle namba 1. Lakini nyingine anakuambia tajiri hupanga siku kabla ya siku, yani to do list. Anapanga ratiba yake ya kesho leo. Anajua kesho nitakapoamka asubuhi na mapema nitaanza kufanya 1, 2, 3. Ikifika saa fulani nitaenda kuona labda project zangu, nitaenda ofisi fulani, anaenda kwa ratiba. Ikifika saa fulani ni muda wa kukaa na familia yangu, kuzungumza na familia yangu, kuteta na familia yangu, ni muda wa kuwa na watoto, ni muda wa kuwa na mama, ni muda wa kuwa na baba. Anampa nafasi mwenzake. Hiyo ni sifa ya tajiri. Anajipa time ya kuweza kuratibu ratiba yake ya kesho. Toka asubuhi mpaka jioni anaijua. Wengine hawaishi ratiba ya siku, mwingine ana ratiba yake ya wiki nzima. Anajua kabisa kuanzia tarehe fulani mpaka tarehe fulani nitakuwa na safari. Tarehe fulani mpaka tarehe fulani nitakuwa nikifanya 1, 2, 3. Anaishi kwa ratiba. Kwa hiyo once umempigia simu, hey, nataka tutoke, sijui nataka mtoko wa nini, anakuambia no, ratiba yangu hairuhusu. Wengine wanaweza wakaona mbona kama anajisikia, mbona kama ananata, mbona kama ni hivi. No, ni wale watu ambao wanaishi kwa principle, wamejiwekea utaratibu mzuri katika maisha. Ukiweza kuapply hiyo, utaweza kuishi maisha mazuri ya ndoto yako. Lakini nyingine anakuambia hufanya mazoezi kwa ajili ya afya ya akili pamoja na mwili. Hiki ni kipengele kimoja kizuri sana ambapo matajiri wengi wana apply hivyo, ingawaje sio wote. Kufanya mazoezi. Wakati mwingine unapoambiwa kufanya mazoezi, mwingine anaweza akawaza tu kufanya vishughuli vidogo vidogo labda vya nyumbani, anaona kama amefanya mazoezi. Yes, ni sehemu ya mazoezi, ingawaje pale utakapopata mwalimu wa mazoezi Itakufanya uendelee kuwa fit zaidi, kwa sababu mwalimu wa zoezi atakufundisha aina mbalimbali za mazoezi, aina tofauti tofauti za mazoezi za kushape mwili wako vile unavyotaka. Nataka mwili wangu ukae kwa namna hii, inakusaidia. Lakini pia kufanya mazoezi kuna kufanya ubongo wako unachangamka, unaamka, unakuwa sharp katika kufikiri, unakuwa sharp katika kutenda, unakuwa sharp kwenye mambo mengi mengi. Kwa hiyo unaonaje pale utakapokuwa unamiliki pesa nyingi sana, lakini wakati huu unaishi maisha yenye masharti makali ya chakula? Kila kukicha una fight, unatafuta upate pesa, una fight pesa ingie, lakini imekuja wakati huu huna furaha ya maisha, mwili wako hauna furaha. Unapitia masharti mengi ya chakula, utakuwa unajisikiaje? Raha ya kumiliki fedha yako, raha ya kutawala fedha yako, na mwili wako nao ukae vizuri, mwili wako uwe vizuri, ili uweze kutumia pesa yako vizuri. Kwa hiyo anza kumaintain kwenye masuala ya diet, anza kumaintain kufanya mazoezi, anza kumaintain kukutana, kujoin na wale watu ambao wanaweza kukuhamasisha kufanya mazoezi. Hii itakujengea utaratibu mzuri sana wa kuweza kuishi ndoto zako ukiwa mwenye furaha, ukiwa uko happy, hakuna maradhi yanayokusumbua, hakuna magonjwa yanayokusumbua, hakuna limitation za vyakula. Utakuwa unaishi vizuri sana. Hiyo ni dondoo mojawapo ambayo ukiapply katika maisha utaweza kuishi maisha ya kitajiri. Matajiri wakubwa sana unaowaona, wenye historia kubwa, wengi wameweza kuapply vitu hivi na vimekuwa vikiwasaidia mpaka leo wanaishi. Lakini pointi nyingine anasema kuweka akiba. Anakuambia hakikisha unakuwa mtu wa kuweka akiba. Tambua na tofautisha kati ya vitu unavyohitaji na vitu unavyovitaka. Ukiweza kutofautisha hivi vitu viwili, basi utakuwa unaishi maisha mazuri sana. Najua mwingine umeweza kujiuliza kwamba ninawezaje kuweka akiba? Huenda kipato chako kwa mwezi, labda wewe mfanyabiashara, kipato chako kwa mwezi au wewe mfanyakazi mahali fulani umeajiriwa, unapokea labda 200,000, unapokea mshahara 100,000, unapokea mshahara 150,000. Unaona mbona kama ni kipato kidogo sana ambacho ukijaribu kukipangilia kwenye budget ya kwako hakiwezi kufit mambo yako yote. Siku moja niliweza kuzungumza na mwanauchumi, huyu ni msomi, nilimuuliza hili swali. Iwapo mtu anapata mshahara kidogo sana ama ni mfanyabiashara anapata faida kidogo, akijaribu kuipangilia kwenye taratibu zake haijitoshelezi, anawezaje kuweka akiba? Alinipa jibu zuri sana. Wewe ambaye unahitaji kuweka akiba, angalia katika ile 200,000 unayoipokea kwa mwezi, tenga kiasi fulani ambacho unasema hiki si kigusi, iwe shida, iwe raha, iwe nini, hiki si kigusi. Huenda umeweka kwenye fixed account, huenda umehifadhi labda kwenye simu yako, huenda umehifadhi mahali kwingine kokote. Lakini pale utakapotenga kiasi fulani, huenda kwenye 200,000 unasema 50,000 mimi hii sigusi. Kwa hiyo ile 150,000 ndio pesa yako ambayo unaipangilia kwenye budget za mambo yako. Ile ndio utakuwa unaitumia kwenye budget zako, kwenye budget ya kwako. Ile 50,000 huigusi kwa namna yoyote ile, alafu unajipa time kwamba mpaka mwisho wa mwaka kiasi hiki kikifikia, basi naweza kununua kiwanja. Basi mpaka mwisho wa mwaka naanza ujenzi. Mpaka mwisho wa mwaka naanza kufanya jambo fulani, labda nanunua usafiri, nanunua gari. Ukiweza kuweka akiba itaweza kukusaidia. Akiba anaweza kuweka mtu yeyote ambaye ana pesa na ambaye wakati mwingine kipato chake kiko chini, inategemea. Lakini pia tofautisha kitu unachokitaka na kile unachokihitaji. Kile cha msingi sana unaweza ukakichukua, lakini kile ambacho sio cha msingi unaweza kukiweka pembeni, kwamba hiki hakina umuhimu kwangu kwa sasa, hebu sikihitaji kikae pembeni. Sasa hivi sina uhitaji wa kununua mavazi. Sasa hivi sina uhitaji wa kusuka msuko fulani, style fulani. Sasa hivi sina uhitaji wa kwenda na fashion fulani. Mavazi nilionayo yananikidhi, yananitosha. Basi kile kiasi cha fedha unakisave, hicho kitaweza kukusaidia na utaweza kuishi maisha mazuri na maisha ya ndoto zako. Utaweza kuishi kama tajiri fulani ambaye umekuwa ukimfuatilia sana, unayempenda na kumfurahia zaidi. Okay? Hiyo ni dondoo mojawapo ambayo ukiweza kuiapply itaweza kubadilisha maisha yako. Inakuchukua takriban siku 62 ama miezi miwili kuweza kuishi maisha ya hivyo. Lakini pointi nyingine anakuambia kutana na watu wengi unavyoweza.
Na tambua aina ya watu unaokutana nao kila wakati. Angalia wale watu wanaokuzunguka, wale watu wa karibu yako ni watu wa namna gani? Ni watu wa aina gani? Ni watu ambao mnaendana kimawazo, kifikra, kitabia, kimienendo, kihulka, kiimani. Ni watu ambao mnaendana, ni watu ambao wanaweza wakakushauri mambo fulani fulani mazuri ambayo yanaweza kukufikisha kwenye ndoto zako, au ni watu ambao siku zote wanakurudisha nyuma. Kwa sababu marafiki tunakutana nao ni watu wenye sifa na tabia tofauti tofauti. Kuna wale aina za marafiki ambao cha kwake chake, lakini chako cha kwenu. Je, hao ndio wamekutawala zaidi? Kama wamekutawala, rafiki yangu, utaendelea kuwa down. Kwa hiyo hakikisha watu wanaokuzunguka ni watu ambao wanaweza kukushauri vizuri, ni watu ambao wanaweza wakakupa positive ideas, na ni watu ambao wanaendana na vile vitu unavyovitaka na vile vitu unavyovifocus. Ukiweza kuapply hayo, basi utaweza kuishi maisha ya ndoto zako, utaweza kufika pale unapopahitaji. Lakini pia katika hilo usiwe mtu ambaye unapenda kujitenga sana, usiwe mtu ambaye unapenda kukaa kivyako kivyako, peke yako peke yako, hauchangamani na watu, kwa sababu wakati mwingine matajiri wanakuwa ni watawala. Kwa hiyo wanakuwa na vitu vingi sana. Anawaza kampuni yake fulani, anawaza familia, anawaza anzishe kitu fulani, anawaza asafiri kwenda mahali fulani. Kwa hiyo wakati mwingine vingine vinaweza vikawa vimecollapse, vimefeli, biashara fulani imefeli, inaweza ikakupa stress. Wakati mwingine ukapenda kukaa private sana, ukawa unaumia. Kumbe ungeweza kujichanganya na watu, kuzungumza na watu, kukaa na watu, ingekupotezea yale mawazo ambayo yalikuwa yanakusumbua kwenye akili, na wakati mwingine ukapata ushauri mzuri na ukaweza kusolve kile ambacho kimekuwa kikikusumbua. Hii ni sifa ambayo mimi huwa naipenda sana, kupenda kuchangamana na watu, kuzungumza na watu, kushare na watu, kwa sababu hapo unajua kwamba nitajifunza mambo mengi, nitajifunza mambo mengi kutoka kwao. Okay, hiyo ni sifa mojawapo, lakini nyingine anakuambia soma vitabu kila siku kwa ajili ya afya ya akili pamoja na kupata maarifa mapya. Penda kusoma vitabu mbalimbali. Siku moja niliweza kutembelea bookshop ambayo iko hapa Arusha mjini. Kule mle ndani kuna vitabu vya aina mbalimbali. Kuna vitabu vingi sana vimeandikwa na maprofesa wakubwa, vimeandikwa na wanauchumi, vimeandikwa na wasomi wakubwa, madaktari. Kule kuna vitabu vya aina mbalimbali. Ni wewe mwenyewe tu kulingana na jinsi ambavyo umejitafuta kwamba mimi nataka kuwa mfanyabiashara. Kama ni mfanyabiashara, natakiwa nitafute vitabu vinavyozungumzia masuala ya uchumi, vinavyozungumzia masuala ya ujasiriamali, vinavyozungumzia masuala ya labda mikopo, kukopa na kuwekeza, uwekezaji. Unastiki katika kusoma vitabu kama hivyo, vinaendelea kukuletea maarifa mapya, vinaendelea kukujengea uwezo mpya. Na sifa ya mtu ambaye amekuwa akisoma vitabu vingi, mahali popote utakapokuwa unazungumza naye, anakuwa na mawazo mapya. Chochote atakachokizungumza, chochote atakachokushauri, chochote atakachokisema, unaona mbona kama ni wazo jipya, mbona kama hili sikulijua. Hata pale utakapomwomba ushauri, utaona kwamba mbona kama amenishauri tofauti kabisa na jinsi ambavyo labda mimi nimeshauriwa na mtu fulani. Kwa sababu gani? Kila siku ana gain kitu kipya, kila siku anakuwa na wazo jipya, kila siku anakuwa na kitu fulani ambacho ni tofauti. Sasa hivi kila mmoja ana uwezo mkubwa wa kuweza kumiliki smartphone. Kwa hiyo ni rahisi sana kuingia kwenye mtandao, kuanza kutafuta aina fulani za vitabu ambavyo unaona vinakufaa. Wakati mwingine anaweza akasema mimi napenda sana kufuatilia vitabu vya kiroho. Vitabu vya kiroho sio kusoma Biblia tu. Hapana, hapana, hapana. Viko vitabu ambavyo wakati mwingine vinafundisha maisha fulani katika ulimwengu wa roho ambayo si rahisi kuonekana katika ulimwengu wa nyama, si rahisi kuonekana katika ulimwengu wa mwili. Vinafundisha vitu fulani, nadharia fulani fulani. Vile ukiweza kuvisoma na kuvielewa vizuri, ukija ukisoma na Biblia ma Quran, kuna vitu ambavyo utaendelea kuvigain, kujifunza na kujifunza na kujifunza zaidi. Hapa nimevisema kwa uchache, huenda viko na vingine vingi ambavyo unavifahamu, unavijua, na wewe huenda ikawa ni mfuatiliaji wa mambo kama haya. Share na mimi, comment hapo, na mwingine ajifunze, aelewe zaidi haya ambayo nimeweza kukuletea. Asante kunifuatilia, nimefurahi kuzungumza nawe.
Wakati mwingine tena nitakuandalia dondoo nyingine ya maisha. Mimi ni Beatrice, kwa heri.